Hello guys, mko aje watu wangu? Bana nimewamiss sana bana. Kama umenimiss fanya aje, siweke kale ka emoji kenye nakwambianga uweke. Alafu fanya aje, tafuta Laban Kubus eka hapo hivyo, alafu waambie Mwarabu mafi mushkila akae kidogo tu kwanza ukunywe hii chai. Hii chai ni moto bana. Iko aje? Hii chai iko hivi. Leo hii mimi nimekuwa na shughuli zangu za huku na huku na huku na huku. So sikubahatika kufika kwa interview ya leo. So nimefika hapa kwa Levin, nimesema acha nipite kwa Levin. Nifanye nini? Nimsalimie tu nikipitaga nikifanya nikienda zangu kwa nyumba nishughulikie kazi yangu ile mwenye ako kwa nyumba. Sasa kufika hapa hivi sasa ndio nikapata mambo kumbe imechemka. Levin akanipea hapa story kaza story fulani hapo hivyo. Sasa leo Sally walifanya nini? Walifanya kumit na Richie. Sally kufanya kumit na Richie. Sasa mimi siwezi eleza sana, mimi naongea, napenda kuongea ukweli na kama ningekuwa nimeshuhudia kila kitu kimefanyika ndio ningewafanya nini? Ningewapatia full story. Lakini sasa najaribu tena kuambia pia mimi juu nimeambiwa, umbea leo ni kuambiwa pia mimi nimeambiwa. Sasa Sally na Richie walimit. Kumit sijui nini ilikuwa hapo katikati, lakini sasa story yenye napata ama sad news yenye napata ni Richie alifanya nini? Richie alifanya sijui ni kugeuzwa nyama choma ama sijui ni kufanya nini. Unajua Sally amemwagia ni acid. Acid. Sally amemwagia acid sijui ni mwili mzima huku, kulingana na vile naambiwa juu nimefika hapa kama amefanya nini na ashapelekwa hosi. Unaona? Amefanya kumwagiwa acid na Sally Richie, yani sielewi, but story ni Richie saizi hayuko kwa condition poa. Sally amemchoma na acid mwili mzima, Richie amegeuzwa kitoweo. Sasa fanyeni aje? Si mnajua tu mkitaka kufuatilia story yote nzima fanyeni aje, tupatane wapi? Kwa Levin TV. Alafu kama unanipenda kabisa, make sure umesubscribe hapo for more update, na kama unanipenda acha ile emoji yenye unafaa uache, na one love.